Kenya tayari vijana 400,000 wanafanya kazi huko. Tunataka kuongeza vijana ambao wanafanya kazi huko mpaka wa vijana milioni 1. Tuhakikishe ya kwamba tuko na vijana wa kutosha kujisimamia na kufanya kazi, ndio tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu inapiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza jambo la pili, vijana, msikubali na viongozi wenye hawana mipango yoyote, watu wa ukabila na chuki, watu wa kisirani na wana jameni, mimi nataka wale viongozi ambao wako na mashindano, vile mimi nimepanga Climate Works, vile mimi nimepanga affordable housing, vijana wapate ajira, vile nimepanga mambo ya labor mobility, vijana wapate kazi, watuambie mpango yao ni gani. Haiwezi kuwa ati mpango yao ni kupanga vijana waende waharibu mali ya watu wengine na kuchoma mali ya watu wengine. That cannot be an alternative plan for creating jobs in the Republic of Kenya. I am asking and I am telling my competitors, you have no credible plan on what you want to do about these young people of Kenya. I can confirm that I have a solid, credible plan on how to take the country out of unemployment. Today, we are going to have 200,000 young people working in Climate Works. We're going to have 600,000 young people working in our affordable housing plan. We already have 400,000 working in our export of labor or labor mobility plan. What is your plan? It cannot be that you are planning on how to incite young people, on how to pay young people to destroy people's businesses, to burn people's properties. Ati that is an alternative plan. That is not acceptable. Tunaelewana jameni ama hatuelewani? Watu wa Nairobi tuko pamoja? Tuendelee na hii kazi. Mnataka niongeze vijana wafanye kazi hapa? Hiyo 40,000 wakiripoti, mimi nitapanga pengine wengine 20,000 ingine wataripoti baada ya hawa, nikiona vile vile hiyo kazi inaendelea. Tumekubaliana? Mimi nataka PS wangu anisikize hapa, Bwana Hinga. Bwana Hinga, wewe mimi nataka usikize. Hii contract tuko nayo ya Nairobi River, mimi nataka ifanyiwe variation, ndio pia tutengeneze barabara ya tutengeneze river ya Mathare, hata vijana wa Mathare pia wapate kazi. Vijana, mko tayari ama mko tayari, my friends? Tuwapangie ajira ndio tuendelee. Na vile vile mimi nimesema nataka watoto wa Nairobi wasome, ndio sababu.